Vinitishi ni nani?
Avitishi. Ah, hapana. Wewe umelisikia wapi hilo jina?
Apige simu.
Simu yangu.
Sasa atapiga kwangu kumbe? Aipige simu hapo kwenye simu yako ndio.
Wewe. Ah. Umeongea naye?
Sijapokea.
Aha.
Kwani wewe kama una wasiwasi sana?
Mimi nimeoa. Ah, kia mama mimi nimeoa. Sikuachi wewe. Wewe mimi sikuachi. Yaani kuna wakati mpaka natamani nitafute zawadi. Sijui niwape zawadi gani wale manyakanga. Au kufundwa bure wewe. Wewe kufundwa bure mtoto, umeelewa? Ah! Aisee, nakupenda. Nakupenda leo. Nakupenda kesho. Nakupenda wewe mpaka na ndugu yako. Ah. Nipe.
Au tumpigie?
Ah. Nikuletee zawadi gani leo?
Yoyote.
Nakuletea zawadi.
Mzee, sasa hivi una mambo mengi, hata nikikupigia simu inachukua muda sana kupokea simu zangu. I don't know, sijui hii imekaaje hii mzee.
Lakini mkuu, unaelewa majukumu ambayo niko nayo.
I know.
That's why you keep me busy all the time. Lakini nikikuta missed call yako au ujumbe wako lazima nijibu.
Okay, by the way, sasa hivi ile safari inabidi uende wewe, kwa sababu hichi ni kipindi cha mwandamo, na kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda na wakati wa kutoa kafara unakuwa unakaribia. Kwa hivyo mimi sitakuwa na muda wa kwenda huko.
Okay, sawa. Hamna shida. Lakini si unajua kipindi hiki cha mwezi mwandamo inabidi tuipate damu isiyozidi miezi 6.
Kweli. Lakini Yasmini ana nafasi kubwa sana katika hii kazi.
Okay, vipi kuhusu Kasimu mkeo?
Au. Na ndio maana nimekuambia hivi, Tony, kitu ambacho hukijui ni kwamba Yasmini ana nafasi kubwa kwa kila hatua ambayo sisi tunapiga. Sisi tukibehave kidogo, yeye amefika mbele zaidi. Tunaweza tukasema kwamba Yasmini yuko mbele ya muda kuliko hata sisi. Ndio maana majukumu yangu mengi ambayo mimi napaswa kuyafanya mimi nampatia yeye. Hivyo hata hili pia yeye atalifanya kwa wakati.
Basi sawa, hamna shida.
Na imani utaipata muda si mfupi ambao wewe unahisi kabisa huu muda naitaka ili jambo langu liende sawa sawa, basi utaipata kwa wakati.
Nimekuelewa. That's nice.
Eh?
Sitakuwa na nyongeza ya neno lolote katika hapo.
Sasa huu mzigo ni wa kwako. So unajua mimi bwana sasa hivi kipindi hichi kidogo nimestaafu kufanya hivi vitu.
Sawa.
Kwa hiyo mzigo huu utajichagulia mwenyewe, huo mzigo wa kwako.
Hiyo haina shida. Nastua akili kidogo ili ninapoanza safari nijue mambo yangu nayaweka vipi. Sawa mkuu.
Endelea. Endelea. Ila angalia usije ukajibeba.
Nijibebe na hii kitu.
Yasmin.
Yasmin. Hatari sana. Huyu binti huyu. Sisi anatufaa sana kiukweli.
Una vitu hivyo?
Ah, Tony.
No. Listen. Hii ni ishara kwamba kila kitu kiko, kwa sababu hata walioko chini wamepata.
Kasim.
No.
Kwanza samahani sana. Nimekusumbua labda. Lakini lengo kubwa la kukuita hapa ni kuhusu mke wako. Kwa sasa mke wako anahitaji uangalizi mkubwa. Nilikuwa natamani ningekuwa naye hapa niweze kuwa mwangalizi na pia niweze kumkea na kujali zaidi afya yake.
Sijakuelewa Walda vizuri. Kivipi?
Labda tu kwanza nikuulize kwamba vipi unapokaa ni umepangisha ama umejenga?
Kule mimi nimepanga tu chumba na sebule.
Umepanga. Vizuri, lakini kutokana na hali ya mke wako ningetamani kwamba ungemleta hapa kwangu niweze kukaa naye na niweze kumwangalia kwa makini. Na pia shida sio yeye tu, hata wewe pia ningetamani uhamie tukae pamoja hapa.
Walda, iko chumba na sebule tu kwangu mtihani.
Naam.
Kodi kwa tabu. Nichukue upande mzima nitaweza mimi kweli?
Najua itakupa wakati mgumu kidogo. Lakini mimi nina nyumba hii hapa. Hii nyumba hapa iko wazi. Kwa hiyo ningetamani ungetoka kule unakopanga wewe uje ukae hapa. Kwa sababu ukikaa hapa na mkeo pia tutakuwa karibu naye, atakuwa katika uangalizi mzuri. Umeona? Vipi?
Mimi nashukuru sana. Tena sana. Naamini kwa wema wako Mungu atakufanyia wepesi zaidi kwenye mambo yako.
Mashallah. Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Karibu.
Nashukuru
Amina. Karibu sana.
sana.
Shoga yangu za saa hizi.
Salama, karibu.
Asante shoga yangu. Kuna mtu humu ndani nilikuwa namuulizia, ni mteja wangu wa biashara zangu, cheni, hereni, vipetepete. Sasa na kama wiki hivi shoga yangu, huyo mtu simpati katika simu yake. Kwa hiyo nimeamua kuja kumuulizia, sijui nimemkuta.
Sio kwa muulizia nani?
Sema jina lake tu limenitoka shoga yangu. Lakini sawa, hamna shida. Hata shoga yangu ukitaka unaniagiza vicheni, vieleni, vipete nakuletea shoga yangu.
Sivagi vitu vibovu.
Huyu naye anavyojisikia utasema kama aendi chooni, limwili lipo. Sema leo kanikuta vintishi leo, majini yangu yamelala pwani, la sivyo. Kinijua vizuri.
Unajua uliponipigia kwa kama ni surprise kwa. Sikutegemea kabisa ujio wako.
Najua.
Lakini vipi? Kila kitu kiko sawa?
Kuhusu Tony alinieleza kwamba jambo litafanyika katika mwezi mwandamo, na mimi na imani kila kitu kinaenda kama tulivyokipanga.
I know. Na lile swala la Kasim vipi?
Basi kuhusu Kasim hilo niachieni mimi, nitamalizana naye. Nitajua jinsi ya kudili na Kasim.
Hilo sawa. Hilo niko sawa.
Hilo.
Kwa sababu hilo nalijua utalifanya katika upana, kwa sababu huyo mtu uko naye close muda wote.
Yeah, hilo naliweza.
Sawa. Na hakikisha unalifanya katika weledi mkubwa, kwa sababu unaelewa fika kwamba sisi tunategemea damu za watu ili kuweza kuishi kwa muda mrefu. Unaelewa? Na usimisbehave.
Hiyo haiwezi kutokea.
Eh?
Kabisa.
Okay, basi sawa, haina shida.
Ulikuwa unajua huko sitopajua? Unajidanganya Kasim. Katika hii dunia hakuna sehemu ambayo utaenda mimi nisifike.
Yasmin, unataka nini?
Unaniuliza nataka nini? Haujui ninachokitaka? Au umejisaulisha? Oh, basi nitakukumbusha. Ninachokitaka ni wewe kutimiza ahadi ulioniahidi. Au umesahau kiapo ulichokula mbele yangu?
Yasmin, lakini mimi sasa hivi nina mke na unaelewa hilo.
Oh, una mke. Sasa utachagua moja kati ya mawili. Umwache mkeo au nimpoteze kabisa.
Yes, please. Usinifanye hivyo mamangu.
Vipi? Ulikuwa unaongea na nani?
Nani?
Ni wewe ndio?
Hamna. Nilikuwa najiimbia imbia tu. Nilikuwa siongei na mtu.
Mume wangu. Nimesikia kabisa unaongea na mtu, tena ni sauti ya kike kabisa nimesikia.
Hamna. Nilikuwa najiimbia tu mke wangu, nilikuwa siongei na mtu yote. Au niamini mimi mume?
Nakuamini mume wangu. Lakini mimi nimesikia kabisa, niko chumbani huko. Nasikia kabisa unaongea na mtu kabisa na ni mwanamke mume wangu.
No, utakuwa umesikia vibaya. Mimi nilikuwa najiimbia. Serious.
Na hizo jasho ni za nini? Mbona una sweat hivyo?
Si unajua tujifunga feni, afu kupanga panga vitu kuna kule. Ndio maana nimesweat.
Basi. Niambie.
Mimi niko sawa.
Twende basi ndani nikumisi.
Okay, tunaenda.
Jamani, kumeanza kuchangamka. Wapendwa katika Bwana. Habari zenu kwanza, habari zenu, habari zenu, habari zenu. Dada, dada, dada mzima. Mnaendeleaje kwanza?
Wazima za utokako.
Nzuri jamani, habari za kazi?
Safi.
Mashoga yangu, nimekuja na jambo langu.
Jambo gani? Maana majambo hayaishi mjini.
Pia vintishi shoga yangu.
Lini hiyo? Ya hapa hii haina hata muda mrefu. Hapa 15,000 mchango.
Nakula.
Ah, mambo hivi. Ndio.
Ubwabwa upo.
Mimi jamani nachoomba mniunge mkono. Si mnaelewa tena?
Naelewa ndugu wangu.
Hey, nataka msipooze. Mimi mzee wa kufanya hivi. Baroza. Hey! Halo! Sasa ndugu wangu mimi nikuache.
Haya, karibu
Nataka nipite na huko mtaani.
Haya,
Si unajua tena shogangu. Kwa hiyo ndugu wangu. Ah, poa.
Kiapo kimefunga, kiapo kimemzonga, kiapo, oh, kiapo. Alitandika wakaeye, akanyanyuka, akasahau kiapo alichoweka. Tena kwa furaha.